Nasikia ndani yangu kwamba pana nguvu ya mamlaka ya kuamurisha vilivyokufa kwenye maisha yako vikafufuka tena, ya kuamurisha vile vilivyokataa vitakubali tena, ya kuamurisha njia zilizofungwa zikafunguliwa upya, kuamurisha kila kitu chako ulichokikosa kikarejea tena, kwa sababu Biblia inasema Mungu yeye anaitwa maji ya uzima, na wewe umechakaa mchangani, lakini mzizi upo katika mchanga, na kwa harufu ya maji ule mti utanyonya maji kidogo na utaweza kuishi. Sasa mzizi naotaka kuzungumza ni ile imani ya kumtegemea Mungu. Unapokuwa na imani, ni mzizi ambao upo kwenye mchanga, na kama wewe una imani ambayo ni picha ya mzizi iliyo mchangani, naona unaenda kusikia harufu ya maji. Yale maji ni Mungu mwenyewe, na wewe utachipuza tena upya na maisha yako yataweza kuwa sio ya kawaida. Mti ukuchipuza lazima mambo yatokee, majani yatokee, maua yatokee, matunda yatokee, na wenye kula wale matunda yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mti ule, kile kisiki kinachipuza kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa maji kwenye ardhi, kwenye mchanga. Kumbe Mungu anaishi kwenye mchanga unaokanyaga. Mungu yupo kwenye ardhi unayokanyaga. Sasa ili wewe uweze kuvuta yale maji, inakupasa uwe na imani. Ile imani ndiyo mzizi utakaopata harufu ya yale maji. Inakupasa uwe mtu mwenye imani. Tuko pamoja? Nahitaji mtu mwenye imani. Naomba imani yako hata kama ni ndogo hivi, maji yanaenda kuchipuza kilichokauka. Maji yanaenda kuchipuza afya yako iliyopigwa. Maji yanaenda kuchipuza biashara yako iliyopigwa. Maji yanaenda kuchipuza ndoa yako iliyopigwa. Maji yanaenda kuchipuza rafiki zako waliokuacha. Maji yanaenda kuchipuza safari yako iliyokufa. Maji yanaenda kuchipuza kila kilichokataa kwenye maisha yako. Nasema kitakubali. Natangaza vitachipuka tena. Natangaza wataona matunda. Sikia, hebu nikwambie, ni muda mrefu wanadamu wanasubiri matunda kwako, hawajayaona muda mrefu, kwa sababu ulikuwa hujapata habari njema hii ya kwamba wewe ulikuwa ni mti uliokatwa, lakini umechakaa na kufa kwenye ardhi, lakini pana mzizi ulioko kwenye kichanga. Na kama pana mzizi uliko mchangani, kwenye mchanga yapo maji. So kwa harufu ya hayo maji kuna vitu vinaenda kutokea. Kuna vitu vinaenda kutokea. Kuna mambo yanaenda kutokea. Kuna ishara zinaenda kutokea. Ni muda mrefu hauoni matunda yako, lakini kuanzia leo watayaona matunda yako. Unapotoka hapa nje ya huu mlango, matunda yako yataonekana. Hebu nitangaze hivi ya kwamba matunda yako yataonekana. Habari njema nilionayo ni kwamba Mungu amenituma nitangaze juu yako kwamba vilivyokufa vitapata uhai katika maisha yako. Mungu amenituma kwamba baraka zilizomezwa na madumadu na tunutu zinarejeshwa. Miaka ya kilio na mateso inafutwa, unakuja mwaka na siku ya kucheka, na siku ya kucheka inaanza leo. Siku ya amani yako inaanza leo. Siku ya faraja yako inaanza leo. Hata kama jana walisema wewe utakufa leo, lakini kwa kuwa umeamka na umekanyaga madhabahu ya EMMANUEL HOSANNA, wewe sio wakufa, watakufa wao.
Hicho kifo walichokitangaza sio cha kwako. Mimi nakuja kuitangaza baraka ya Bwana katika maisha yako. Mimi nakuja kutangaza uzima wako. Mimi nakuja kutangaza uponyaji wako. Mimi nakuja kutangaza kuinuliwa kwako. Mimi nakuja kutangaza hatua zako ya kwamba zinaenda kuwa hatua njema, sio hatua za hasara tena. Najua kuna watu hatua zao ni hasara. Hatua zao ni nini? Hatua zao ni nini? Ni hasara. Hebu nikwambie, maisha ya jangwa leo nayawekea kikomo. Maisha ya kuumwaumwa bila mpango nayawekea kikomo. Maisha ya umaskini unaokutesa nayawekea kikomo. Maisha ya kudharauliwa na mtu asiyefaa hata kukudharau nayawekea kikomo. Maisha ya kubezwa na kutupwa nayawekea kikomo. Maisha ya struggling yako nayawekea kikomo, bali naitangaza nguvu ya Bwana itembee juu ya maisha yako. Wale wenye imani, acha maji yaanze kuamua kuchipuza, na maji ni neno la Mungu, na kwa uwezo wa neno la Mungu kila kitu kitaumbwa upya katika maisha yako. Kwa uwezo wa neno la Mungu hatua zako zitakuwa safi. Kwa uwezo wa neno la Mungu mikono yako itapokea wala haitaona mapooza. Kwa uwezo wa neno la Mungu kile utakachokifanya kinaenda kuinuka. Ina maana nguvu ya Bwana katika uweza wa neno linaenda kuinua vilivyokufa navyo viweze kuwa hai. Sikia, leo sio siku ya kukuhubiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku ambayo nimekuja kutangaza ili unapohudhuria semina ya hizi siku 21 uwe tayari una vitu vilivyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine mnajiswali, mna maombi ya kwamba nitatoa wapi nauli ya kuhudhuria semina, lakini hebu nitangaze, unapoondoka hapa usipate nauli tu, bali upate baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia, kwa yule ambaye atasikia harufu ya haya maji, yawezekana hata hii semina ukaianza ukiwa na usafiri wa kwako, maana harufu ya maji itaingia kwenye mzizi na mzizi utapokea maji, na yale maji, kile kisiki kitaweza kuchipuza tena mataa na matunda yataonekana. Haleluya, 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 haleluya! Ipo nguvu ya Bwana inaenda kutenda kazi. Lipo neno la Bwana linaanza kushughulika hapo ulipo. Huwezi kunielewa kwa sababu bado hujazama rohoni. Siwezi kwenda mlimani nifunge siku 90, mimi sili sinywi, unatembea unaenda mbele kama unarudi nyuma, alafu yasitokee matendo makuu ya Bwana katika maisha yako. Hapana, mimi sikukubali na simwabudu Mungu wa namna hiyo, wala simtumikii Mungu wa namna hiyo. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sinienda mlimani, hamna kamera, si mlikuwa mna kodi? Kwa kuwa tunaye Mungu anayeweza, si nimekuta mna kamera. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kuna wengine sasa hivi maisha yao yamepiga hatua. Amena. Na kuna wengine maisha yatapiga hatua. Na kuna wengine leo Bwana anaweka mwanzo na msingi wa kuinuliwa. Na kuna wengine leo aibu yao inaviringishwa. Kuna wengine leo watavuka Yordani. Kuna wengine leo wataanza kula viliwa vya nchi. Kuna wengine leo aibu ya Kimisri haitatembea juu yao. Kuna wengine aibu ya matukano haitakuwa juu yao. Kuna wengine aibu ya magonjwa haitakuwa juu yao. Kuna wengine leo watapokea habari njema, sio habari mbaya. Kuna wengine leo watapokea meseji za kuwafanya hata washinde kukaa katika nyumba zao. Kuna wengine watapokea majibu, watashindwaje wamshukuru Mungu namna gani? Yes, inatokea. Kuna namna Bwana anavyoenda kutenda. Kuna jinsi Mungu anaenda kutengeneza mambo.
Kuna jinsi vitendavyo ukiamrisha vinakamilika. Kuna jinsi vitendavyo, kuna jinsi vitendavyo ukiamrisha vinakamilika. Sikia, kuna jinsi Mungu anavyotenda mambo. Kuna namna Bwana anaenda kuyabadilisha mambo. Wale waliokuona wewe ni mti uliokatika, wale waliokuona hakuna tumaini la kuishi tena, wale waliosema amekwisha, wakasema ndio mwisho wake, wakasema mambo mwisho. Acha nitangaze, utachipuka tena. Asio kuchipuka tena, acha nitangaze na matawi yatatokea. Sio matawi tu, acha nitangaze na maua yatatokea. Sio maua tu, acha nitangaze na matunda yatatokea. Sio matunda yatokee tu, acha nitangaze ya kwamba na matunda yataliwa. Na hata yule aliyesema umekwisha atakula kwa hayo matunda, ili aseme habari za Mungu wako anayetenda mambo makubwa. Sema, Mungu wangu anayetenda mambo makubwa hataniacha, hataniacha, hataniacha. Watayaona aliyoyatenda. Nasikia ndani yangu kwamba kuna kitu kinafanyika hapa ulipo. Sema ninaye Mungu. Sema ninaye Mungu. Sema ninaye Mungu. Sikia, inua mkono wako juu hapo ulipo. Anza kuchipuka. Anza kuchipuka hapo ulipo. Anza kuchipuza matawi. Anza kuchipuza maua. Anza kuzaa matunda hapo ulipo. Yes, inatokea. Yes, inatokea. Harufu ya maji hiyo inapita kwenye mzizi. Harufu ya maji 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 inapita kwenye mzizi. Na mzizi unapokea maji. Na kisiki kinachipuza matawi. Matawi yanazaa maua. Maua yametoa matunda. Watu wanaanza kula sasa. Amen. Mambo mengine inabidi tuamurishe yatokee. Na mimi naamurisha yatokee. Naamurisha biashara yako isirudi nyuma, ipande juu. Biashara yako isiwe ya Tanzania. Biashara yako iwe ya kutoka nje ya Tanzania. Usiwe mtu wa kuzunguka raundi pale Kariakoo. Uwe mfanyabiashara atakayepanda ndege. Uwe mfanyabiashara atakayeenda nje, alafu akaleta bidhaa ndani ya taifa la Tanzania. Uwe mfanyakazi ambaye atafanya kazi kwenye kampuni ambazo ziko smart, zinazolipa mshahara kwa wakati na kwa majira, na matunda yako utayavuna kwa wakati unaofaa. Uwe dada ambaye ataingia kwenye ndoa ya amani ya baraka. Uwe mama ambaye atabadilisha familia yake. Uwe baba ambaye atabadilisha familia yake. Na Roho wa Bwana aendelee kuhudumia maisha yako. Roho wa Bwana ajae maisha yako. Nguvu ya wokovu na ivume ndani yako. Uwezo wa Bwana ukae juu yako. Kila unapopita usiwe na hofu, bali wewe utembee kama askari aliyeshinda vita, kwa sababu Mungu ameshuka, amesimama leo na yuko anatenda kazi katika maisha yako. Na afya yako iwe afya itakayomtukuza Bwana, isiwe afya mgogoro, Usiwe unaamuka leo mguu, kesho mkono, kesho kutwa kichwa, jicho sijui linauma, moyo unaenda kasi. Hata kama unayo presha waliosema imefika mwisho, mimi nasema ya kwamba hakuna presha tena juu yako. Hata kama pana sukari ambayo wanasema hii basi tena, mimi nasema ndio unaanza maisha, hakuna sukari tena juu yako, na ndivyo inatokea. Hata kama ipo kansa kwenye maisha yako, wanasema ndio mwisho kabisa, mimi nasema ndio mwanzo wa maisha unaanza katika maisha yako. Wewe ndio unaanza kuishi sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa uwezo wa neno inatokea. Hiyo operation waliokuandikia, acha mimi nitangaze kwamba hakuna operation. Huo utasa waliokutabiria, waliouimba mchana, asubuhi, jioni ukawa wimbo wa taifa, mimi nasema wewe dakika hii unaenda kuwa mama watoto, unaenda kunyonyesha. Ni kwa uwezo wa neno inakuwa na inatokea, inakuwa na inatokea. Neno la Mungu ndio lililoumba vyote, na mimi nimesimama, neno la Mungu liko ndani yangu na neno la Mungu lipo kati yetu. Kwa sababu neno la Mungu limeumba vyote, acha liumbe vilivyokufa katika maisha yako. Si ndivyo tunaamini? Si tunaamini kwamba kwa neno vimeumbwa, sawasawa na kitabu cha Yohana ile moja kwamba hakuna kilichoumbwa bila neno. Hasa kama hakuna kilichoumbwa bila neno, pia hakuna jambo linaweza kufanyika katika maisha yako bila neno. Lakini kwa kuwa neno lipo kati yetu, neno tunalisikia, acha neno liumbe vitu vipya katika maisha yako. Acha neno liumbe vitu katika maisha yako. Sema amina kubwa. Acha neno liinue maisha yako mara nyingine. Acha neno liinue afya yako mara nyingine. Acha neno liinue familia yako mara nyingine. Heshima yako iliyokufa, acha neno liumbe upya. Ehe, kizazi kilichopata mapooza, acha neno liumbe upya. Safari zako zilipigwa mapooza, acha neno liumbe upya. Kazi yako ina mapooza, wewe ofisini ni mitihani kila siku. Acha neno liondoe mapooza na hivyo vita. Sikia, wameandika barua za uhamisho, lakini ya kwako haitakuwemo. Neno la Mungu linaomba kubaki hapo hapo. Yes, inatokea, inatokea, inatokea. Umepanga mipango mingi ikafa ikafeli. Lakini hebu niseme hivi, neno la Mungu linaomba hiyo mipango na ndoto yako haitakuwa ndoto tena, bali inaenda kufanyika vinavyoonekana kwa jina la Yesu Kristo, inatokea. Wachumba wengi wamekuja wamekuacha hivyo hivyo kama ulivyo, lakini anayekuja baada ya hapa, atakaye kuandikia message leo jioni, huyo hataondoka. Ehe. Atakayeandika message jioni ya leo, huyo hataondoka kwenye maisha yako, na Bwana atakuwa amemleta kwa wakati. Sema, huu ni wakati wangu. Sema, huu ni wakati wangu. Sema, huu ni wakati wangu. Interview ambayo utaifanya wiki ijayo, wewe hutasubiria tena kwamba tutakuita. Wewe utafanya interview na utaambiwa siku fulani ndio ufanye kazi, kwa sababu neno la Mungu linaumba, ndivyo ninavyoamini. Kwa uwezo wa neno vinafanyika. Yesu Kristo anatenda kazi. Naona wingu linabadilika, kuna nguvu ya uumbaji inatembea hapa. Naisikia nguvu ya uumbaji. Umekaa kwenye mlima wa mateso muda mrefu. Umekaa kwenye mlima wa kilio muda mrefu. Umekaa kwenye mlima wa huzuni muda mrefu. Umekaa kwenye mlima wa maumivu muda mrefu. Kwa uwezo wa neno natangaza hayo tena sio maumivu, bali ni mlango wa kutokea. Ni mlango wa kutokea. Hayo maumivu uliyokuwa nayo yalikuwa mlango wa kuingilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni njia ya kukupeleka, maana usingekuwa na hayo maumivu usingefika hapa. Na siku ya leo Bwana singetamka neno lenye mamlaka linaloumba, linaloishi katika maisha yako. Lazima upitie ili uweze kuingia katika utukufu mpya, na utukufu wako utakuwa ni mkuu kuliko ule wa kwanza wanadamu waliokuwa. Haleluya, haleluya.
Kuna vitu vinaumbwa. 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 Niko nasikia sauti kiniambia kuna baba mmoja yuko nafanya kazi ya bucha bucha huku. Nasikia Bwana anaenda kumtoa kwenye bucha. Bwana anaenda kutoa kwenye bucha. Bwana anaenda kutoa kwenye bucha. Utaenda kupata kazi itakayoweza kuhudumia maisha yako na familia yako. Na Bwana anaenda kukuinua. Hata kama unachukulia nachokiongea kawaida, lakini mimi namaanisha sababu Bwana anaumba vitu ndani yako. Wewe mwana Hosana hutabaki wa kawaida. Wewe uliyekanyaga hapa leo hutarudi wa kawaida. Hutasuasua tena. Na ndivyo inavyotokea. Hivi nimesimama tu, nguvu ziko nafanya kazi. Kusimama kwangu hapa tu hivi. Napita narudi. Bwana anapita anarudi. Anayacheki maisha ya kila mmoja na anafanya jambo kwa kila mmoja. Anafungua na anatenda. Anaumba vitu vipya na vinakamilika. Anatengeneza na anaamuru na mambo yanatokea. Na ndivyo inavyokuwa kwa waja wake asubuhi ya leo. Pale unapoona kufa, mbingu zinaonyesha ndio mwanzo wa maisha yako. Bwana anasema kuna wengine hawezi kukaa siku ipite hajameza vidonge. Neno la Mungu linaumba afya. Utatafuta hayo maumivu hutayaona baada ya leo. Baada ya muda huu, baada ya hivi ninavyoongea, hayo maumivu utayatafuta, utayaona. Hilo ndio neno la Bwana. Somea Luka 6:17.
Tutasoma Luka 6:17 inasema, akashuka pamoja nao,
Ndio. Akashuka pamoja nao.
akasimama mahali tambarare
Tumeshuka kutoka milima, nimeshuka mpaka Dar es Salaam, mji wa tambarare,
pamoja na wanafunzi wake wengi
Pamoja na nyinyi wanafunzi wake wengi,
na makutano makubwa ya watu
na ninyi kama makutano ya watu mkiwepo hapa,
waliotoka Uyahudi wote
ndiyo mliyetoka Dar es Salaam, Sinza, Kinondoni, Tabata, wapi wapi, mnajua mlikotoka nyinyi.
na Yerusalemu
Na waliotoka huko mnajua wenyewe Masaki kule.
na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza
Na Sidoni. Wote mliyekuja hapa kumsikiliza Yesu Kristo,
na kuponywa magonjwa yao.
na ninyi hamtarudi bali mnaponywa na magonjwa yenu. Na pepo wabaya watawaachia nyinyi. Malizia vizuri.
Mstari wa 18, na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu
Na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu wanaanza kuondolewa pepo wale wachafu. Pepo mchafu hatarudi ndani yako.
waliponywa.
Na mtaponywa.
Mstari wa 19, na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa.
Anasema, na mkutano wote walikuwa wakitaka kumgusa. Kama vile unavyosimama pale unasema nikimaliza tu nende nimguse pastor kidogo, nimguse yule mtumishi. Acha nikwambie, ipo nguvu iko na kugusa kabla wewe hujaja kunigusa. Ina maana kwa imani ya uwezo wa Mungu na kwa wale waliomwamini, maana imani ni uwezo wa Mungu ndani ya mwanadamu. Kwa maana imani inakuwezesha kuishi na Mungu ndani yako. Kwa wote wenye imani na walio na haja ya kuona, acha waone. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliyesema na mimi naenda leo mahali pale, acha leo Bwana kutendee. Maana uwezo wa Bwana uko unatenda kazi. Uwezo wa Bwana uko unafungua. Uwezo wa Bwana uko unafungua vitu ambavyo vilikuwa vimefichwa.
Uwezo wa Bwana inafichua vile vitu ambavyo vilikutesa. Uwezo wa Bwana unakutenga na watu wasiofaa. Uwezo wa Bwana unarejesha watu wanaofaa. Uwezo wa Bwana unarejesha madestiny helper wako. Uwezo wa Bwana unarejesha njia zako zilizofungwa. Uwezo wa Bwana unarejesha watoto waliopotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niseme kitu kimoja. Ninyi mnaolia watoto, watoto mtapata watoto. Lakini sasa tufanye agano na nyinyi. Msije mkasema wawili wananitosha tu baba. Imeandikwa tujaze dunia. Mimi ni wa kwanza katika tumbo la mama. Sawa? Yule dogo Bless yuko wapi? Huyu ni wa 12 kwa tumbo la mama, ambaye ndio wa mwisho kwa tumbo la mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa 12. Na maana sita walishaenda na Mungu alishavuna kwenye shamba. Sasa yule ndio wa sita wa tumbo la mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa namshukuru Mungu kwa sababu hata yule wa mwisho ambaye anatimiza namba 11, mama alizaa mitume 12 sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kwa bahati nzuri imebaki mitume sita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mtu anajisi Mungu alimgawia. Haleluya. Sasa acha niseme hivi kwamba hata yule wako wa mwisho, acha Bwana atende jambo kwa ajili yake. Sasa angesema naishia mbili, yule wa sita angeimba leo hapa. Tungepata wa sita anayeimba, wa 12 anayeweza kuimba hapa. Hello. Tatizo muna usomi sana. Unajua eh? I know, nikizaa wengi mimi nazeeka, unajua hapa mjini sister. Mimi wawili tu nafunga. Wewe unafikiri ni raha? Kumbe wewe muuaji unaifunga. Mimi nakupa mfano, mama singezaa 12. Huyu anayekuimbia leo, anayeimba wingu likafunguka, sikia baraka za Bwana, mngemuona? Angeishia mbili. Eh? Ndio swali lako. Na akishazaa tule tuwili, anaenda kwenye treatment, anaenda kutreat matiti, eti ainuke sana, abakie kale kabinti binti. Sasa leo Mungu yuko ananiambia anatengeneza, ana create watoto ndani ya tumbo lako. Ina maana unaenda kuzaa na kuzaa. Yaani wewe inabidi unakuwa na machua tu. Kimeanza kunywa uji una machua kingine. Kimeanza kunywa uji una machua kingine. Kimeanza kunywa uji una machua kingine. Na ndivyo inavyotokea. Na wewe ambaye nitaibariki ndoa yako kwenye hii madhabahu, inatakiwa uzae mpaka ukoo kushangae. Yaani wewe uzae mpaka waseme tumeoa ukoo wa Bwana Sungura kule kwenye ukoo wa Bwana Sungura. Inatakiwa uzae mambo yatokee makubwa. Yaani wewe ukikaa mambo yatokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atukuze. Na mamangu mdogo hapa. Ukifika kwake, mimi watoto wake siwajui majina. Nasemaga wewe, naita na wewe yule yule pale. Vyote vinafanana, vinalingana ni hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mpaka nafikaga pale namuona nasema, huyu ni mamangu mdogo na mheshimu. Nasema, huyu si ndiye tulikuwa tunakimbizanaga kule shambani, tunakimbizana mimi na yeye. Ananitandika fimbo na mimi namtandika fimbo. Si ndio huyu? Sasa watoto wote wametoka. Mpaka nikafika sasa mama pumzika. Amepanga hivi. Wewe unaishia mbilia na dazeni kamili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Mi baba wawili tu wanatosha. Unajua kizaa sana na kwanza kusomesha. Kila mtoto anakuja na baraka zake. Akizaliwa mtoto inazaliwa nyota ya baraka zake. Akizaliwa mwingine inaongezeka uchumi wako. Akizaliwa mwingine unanunua na kikombe kingine. Ulishaona unazaa mtoto anatumia kikombe kile kile, si unaleta na machupa yake ya kunywea. Vile unavyoenda kununua vitu vya mtoto vipya ndivyo na baraka zake zinaingia huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale wasiomwamini Mungu, lakini kama kwa hapa Hosana, sema nitazaa. Sasa wewe kama unajua utaishia wawili, usiniambie baba nataka kuolewa, baki kama ulivyo, na ukija huko sitakuombea. Sasa mimi nitapataje hapa watoto ambao nitawarithisha? Maana sisi vichwa vyetu kwanza viishachoka. Vimechoshwa na tabu, vimechoshwa na malaana ya ukoo, vimechoshwa na mapigo ya wachawi. Sasa watoto ambao tutawazaa watazaliwa katika neema, maana tumeshaokoka, tumeshatakaswa, neno la Mungu limeshatuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeshaingia ndani ya neema. Ina maana mzizi umeshapokea maji, mche sasa unachipuza, matawi yanazaa matunda. Sasa yale matunda yanatakiwa yaje si ya kawaida. Inatakiwa ukizaa watoto wasiwe wa kawaida, maana wametokea ndani ya chombo kilichotakaswa. Wanatakiwa wazaliwe maprofeti, wazaliwe mitume, wazaliwe waimbaji, wazaliwe wainjilisti, wazaliwe maraisi, wazaliwe mawaziri watakaompenda Mungu, sio watakaolipotosha taifa. Haleluya! Kwa inatupasa. Alafu tuache kula chips. Chips nazo zipo zinasababisha ukifika pale daktari anasema operation, kumbe mafuta yamejaa huku yameziba nyonga, hakuna njia operation. Chips hizo na mayai, chips na mayai. Kaka, chips kuku, kila kitu weka na kachumbari. Mnacheka, mnakula shida. Katika wanawake 10 leba anajifungua mmoja kwa salama, wengine wote wanapasuliwa. What is the problem? Chips chicken and kachumbari. Kaka na ukwaju weka. Kumbe unaweza unakula ukwaju, unakula mateso. Mwisho wa siku mirija ya kizazi inaziba, nyonga zinakamata. It's too much. Bwana Yesu asifiwe sana. Si hadhara unayoongea. Biblia inasema Mungu ni afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuku mwenyewe unayekula ni artificial. Amepigwa madawa yote. Amekula madawa alafu wa wiki mbili. Kwa nini wanamkaanga tu kwenye mafuta? Sababu hafai, inabidi wamchome na mafuta. Huwezi ukamchemsha ukanywa supu hapa. Halo? Na chipsi nyingi kuku zimeharibu ndoa. Mimi nakumbuka siku ya mwisho mke wangu anafunga vitu anaondoka anaenda kwao. Aliniambia ninunue chips, nikamwambia hapa sina hata shilingi 100 ya kununua yale maji ya Kafindondo. Nikamwambia leo nataka nile chips kuku.
Kaniambiaje? Usiponunua mimi naenda kwetu. Mimi sijaja hapa kuteseka. Chips, nakumbuka hilo tukio. Mpaka leo alishaenda kuolewa huko, anajua na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko sawa sawa. Chips kwa nilivyokosa hela, chips kuku kafanyaje? Maana ndani hata ulete vyapata gani utasikia chips kuku. Upitie pale kwa kaka, ulete na chips kuku. Kwa unakuwa kila siku ni mtumwa kuja na chips kuku. Chips kuku na mayai. Nikiongea na maanisha. Mimi sitanii. Wengine hapa mnapata pumu sababu ya chips kuku. Wengine pressure zinawapanda tu, kila siku tunakemea pressure, chips kuku. Afya haipokei madini, inapokea vitu artificial. Wengine chips zinapikwa kwa zinakaangwa na mafuta ya transformer. Maana yale yana asili ya kutokukauka. Ukichukua lita moja alafu kaweka lita 2 ya transformer, yale mafuta yatakaa wiki nzima kwenye lile karai. Tunakuta zina rangi rangi, kila ni tamu hizo, anasema chips za Mpemba. Yoyo, enda pale kwa Mpemba. Ni matatizo tunajaza. Alafu kija hapa tunaombea ndoa, unafika kule ni shida. Tunaomba tunakemea pepo na mizimu, kumbe shida chips kuku. Ukishazaa ukipata kamimba kamoja ni operation, kapili operation. Daktari anakuambia bwana, wewe unajua usiongeze wengine. Na unasema amina dokta, umenipeleka sehemu nilikuwa nataka. Tuache hizo tabia za chips. Zinawafanya muwe wavivu, hata waume zenu mtashindwa kuwapikia. Haleluya. Sisi wakati tunakuwa kuwa, mtoto wa kike alikuwa anafika miaka 12 ana uwezo wa kusonga ugali wa watu 10. Sasa mama yetu alituzaa vidume tu. Sasa mama zetu hao nao wakawa wanatuona wanachoka, hasa ni vidume tu vimezagaa hapo. Kakizaliwa kajike, kakishafika miaka 2 kanaenda, kanachukuliwa. Mama alikuwa na tabia akizaa mtoto wa kike anazaa mzungu. Sasa mama mweusi. Sasa anazaa mzungu imekuwaje? Ingekuwa leo sayansi leo ningekuwa nasema we mama una michepuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbe kuna asili ya damu kule upande wa baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kakizaliwa kale kazungu, hakafiki miaka 3 kanaenda. Kalipozaliwa kale kajati kale, tukasema aka keusi aka kataishi. Nikasema aka kataishi aka, na mpaka leo kanaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kalizaliwa keusi. Nikasema, nikakimbia baba alipo, nikamwambia amezaliwa mtoto wa kike mweusi huyu ataishi. Wakati anazaliwa anayemfuata alikuwa amekufa naye wa kike, amezaliwa na nywele kama za Wakorea, sijui za Wachina, sijui za nini, macho ya wazungu. Nilipoona nikasema mama, hii sio mali yetu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wadogo zangu walipozaliwa wengi, mama alikuwa anajifungua ananikabidhi, chukua. Na mama alikuwa anapenda kuzaaga ni mida ya saa 9 9 hivi. Ndio alikuwa anajifunguaga saa 9, saa 10 jioni, saa 9, saa 10 jioni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akisema chukua mtoto, nikiona ile rangi nasema yo shida. Natikisa kichwa. Nasema Mungu tu aingilie kati. Kila alipozaliwa ile rangi ile, nikasema hii mbegu itaishi, na leo anaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna vitu Mungu anavifanya, kuna vitu vingine vinatokea ni mapenzi ya Mungu, na vingine vinatokea ni mapenzi ya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huwa nasema ya kwamba yawezekana wale waliotangulia wasingeweza kumtumikia Mungu, lakini sisi tuliobaki, Mungu alichagua ile mbegu itakayoweza kustawi na kuzaa matunda. Mungu akasema huu mti ndio utakaochipuza na matunda ya huu mti yanaonekana leo. Acha niseme ya kwamba kwa matunda ya huu mti, acha mambo yatokee katika maisha yako. Hebu nikwambie ya kwamba kuna vitu vinaenda kutokea kwenye maisha yako. Narudia tena, Mungu ananiambia anafungua matumbo yenu wakina dada, wakina mama. Usiseme wawili, timiza andiko, zaa, jaza dunia. Kwa wewe kuzaa wawili umevunja agano la Mungu. Yesu anasema alipokuwa na hubiri, watu waliponywa, watu waliinuliwa, watu walibarikiwa, watu walifunguliwa, watu walipokea neema. Na wewe leo pokea hiyo neema. Sikia, hakuna jambo utakalolifanya litazuiliwa leo. Hakuna uharibifu utakaoinuka na uzuia leo. Hakuna utakachokifanya kikafeli. Naweka uzio katika maisha yako sawasawa na neno la Bwana. Mbingu kama zilivyo juu, ndivyo neno la Mungu likatimize mapenzi yake kwako. Ninavyoongea usichukulie kawaida, hebu zama katika roho. Nifunge siku 90 kweli, alafu ubaki kama ulivyo. Mimi sitokubali huyo Mungu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu unajua ni stari aje? Ukilala, ukipumzika, unasikia sauti inakwambia usigeuze ubavu wako, lalia huo ubavu mmoja tu. Ukitaka kulalia huo unasikia ni miba, ni misumari, inabidi ugeuke ulalie ule ubavu mmoja tu. Hasa nikanung'unika, ilikuwa ni asubuhi. Sababu nilikuwa na kesha, nalala nje kwenye baridi mpaka asubuhi. Hasa ile saa moja moja nikienda kusema hebu nipumzishe, nikitaka kulala chali, nikitaka kulalia tumbo, Hasa nikanung'unika, alafu Mungu akaniambia soma Ezekieli. Aliponiambia nisome Ezekieli, nikabeba mikono kichwani. Sasa nikahisi ni mwenyewe, kumbe babu naye kule naye shapigwa cha namna hiyo hiyo. Sasa tunauliza babu, najua mimi nawashwa huku upande wote ndio unaniwasha huku. Nani unakaa sehemu unachukua kibanzi cha mtu unaanza kukwangua ukurutu, unadondoka, mwili unawasha, hujiwezi, unalalia upande mmoja. Sababu anakuja, najua huku kunawasha. Ima huku unasikia mambo huku kunawasha huko. Namwambia wewe hujui nilichokutana nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia Ezekieli kwamba utalalia ubavu mmoja kwa ajili ya kuombea taifa. Kumbe kuna vitu vingine vinatokea sisi hatujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma hapo Ezekieli 4. Ezekieli 4 kuanzia mstari wake wa 4. Alafu ukiona majibu yanatokea usianze kusema mimi tu nilikuwa wakubarikiwa tu. Sio, ulikuwa umezikwa.
Ulikuwa ni mche usioweza kuzaa, lakini kuna mtu anaingia gharama ili maisha yako yaweze kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaingia gharama ili mambo yako yaende. Hebu soma.
Tasoma Ezekiel 4:4 inasema, tena lala chini kwa ubavu wako wa kushoto.
Tena lala chini kwa ubavu wako wa kushoto, na huu ubavu ndo nilikuwa nalalia. Nikienda wa kulia, vinakataa. Babu ni wa kushoto ndio unauma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulalie ubavu wako. Nilipewa andiko hili baada ya manunguniko na washwa, nikigeuka huku nasikia misumari, nikilalia tumbo nasikia kama kifua kinapasuka, nikilala chali vinakataa, nikilalia hapa nasikia amani kabisa. Kumbe ilikuwa nusu ngozi ioze kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma vizuri.
Ukaweke huo uovu wa nyumba ya Israeli juu yake,
Ukaweke uovu wa nyumba ya Israeli juu yake,
kwa kadiri ya hesabu ya siku utakazolala juu yake,
kwa kadiri ya siku takazolalia huo ubavu,
kwa kadiri ya hiyo utauchukua uovu wao.
kwa kadiri ya hizo siku utauchukua ule uovu. Ina maana wakati nalalia ule ubavu mmoja, Mungu alikuwa anachukua uovu unaokutesa. Mungu alikuwa anachukua mateso yanayokusumbua. Mungu alikuwa anachukua taabu zako. Mungu alikuwa anachukua masikitiko yako. Mungu alikuwa anaachilia rehema kwa ajili yako. Mungu alikuwa anaachilia baraka juu yako. Mungu alikuwa ana renew maisha yako yabadilishwe kadiri unapolalia ubavu mmoja. Mungu akaniambia hivi, unayachukua mateso ya kanisa, unayachukua mahitaji ya kanisa, unazichukua dhambi za kanisa, unachukua shida za kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikasema sasa hii kali, hii ndio kiboko yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilifika mahali nikatii, kwa sababu yeye akakamatwa, yeye yuko mule mule haamki, akiamka ni lisali moja anarudi kule. Sasa mimi wananiona nikishashituka ile saa 4, haki ya Mungu tena sirudi kwenye hema, nende nikapumzike. Napiga tena mpaka asubuhi. Hasa jamaa na Yesu alikuwa ni mbona huyu naye ni roboti ni nini? Mbona saa ile haendi kulala? Ilifika mahali sehemu tunakowashia moto wakati wa baridi, nikakata miti miwili. Kafanya miti hivi, nikikaa naegemea miti. Maana naogopa huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Babu anakuja. Hasa na wewe ni wa nguvu, unaegemea miti hiyo. Mimi naweza kufa, nawaambia hujui ninachokikuta huko. Kuna gharama ya kila kitu. Yawezekana nasimama hapa unaona kawaida, lakini mimi nasikia mamlaka, nausikia uwezo, nasikia nguvu ya kubadilisha vitu, nasikia nguvu ya kumuinua mtu mmoja mahali hapa, nasikia nguvu ambayo inaenda kukufanya ulimwengu ukujue wewe, unaenda kufanya jina lako lijulikane wewe, unaenda kuifanya Hosana iwe ya kimataifa, sio ya mataifa. Haleluya, haleluya. Inaenda kukufanya wewe upige hatua za viwango vya juu. Kila nikitaka kuingiza manunguniko, soma tena. Ananiambia soma hapa. Kwa ukifika hapa ukaona Mungu anafanya vitu kwenye maisha yako, jua kuna ubavu mmoja ulilala siku 90 sehemu. Sasa kama ubavu mmoja umelala sehemu siku 90 ni shida. Mpaka ilifika mahali nikasikia hizi mbavu zimepishana. Mbavu zilipishana hizi. Nikasema sasa Mungu, nikigusa nasikia hizi mbavu zimeshapishana. Hata kupumua na kama siwezi. Nasema sasa hili jaribu hili. Mungu usiniruhusu niondoke tu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumbe Mungu alikuwa na kusudi. Sasa wakati niko nasimama hapa madhabahuni, nasikia sauti inaniambia, sasa hebu nikuoneshe matunda ya kulalia ubavu mmoja, kwa sababu naenda kulifanya jambo.
Hebu nikwambie, hata kama sitaongea, mimi kupita tu hapa hivi natembea, kuna nguvu inabadilisha maisha yako. Kusimama tu hapa mbele yako, kuna vitu vinabadilika ndani yako. Kuna ishara za Bwana zinapita ndani yako. Kuna vitu Mungu anabadilisha kwenye maisha yako kwa sababu ya kile ambacho Mungu amenibebesha. Huu mzigo Bwana alionibebesha, naona unabadilisha vitu kwenye maisha yako. Kuna nguvu za Bwana lazima zifanye kitu. Acha nikwambie, hutarudi kama ulivyo. Hutabaki kama ulivyo. Watu walikuzoea hivyo hivyo, lakini mimi nakuona sio wa kawaida. Mimi nakuona sio yule wa kulia. Mimi nakuona sio yule aliyechoka. Mimi nakuona sio yule wa kutukanwa. Mimi nakuona sio yule wa kudharauliwa. Mimi nakuona sio yule watakaosema mlala hoi kapita. Mimi nakuona sio yule ukigonga hodi wanasema tena amerudi. Halo? Unajua kuna sehemu ukiingia ukigonga hodi, sababu alishakuzoea yule tu wa kusema unajua watoto hawajanywa na uji. Unajua watoto wamefukuzwa shule. Unajua kodi ya nyumba. Sasa akishasema unajua, unasema aha, anataka kusema tena kitu hapa. Hebu nikwambie, vitu vinabadilishwa dakika hii. Naisikia nguvu inanitoka inakuja hapo ulipo. Naisikia nguvu inanitoka inabadilisha maisha yako. Naisikia nguvu inanitoka inakuja kutengeneza vilivyokufa kufufuka. Nasikia uwezo wa Bwana unatembea mahali hapa. Kuna namna najisikia hapa nilipo. Kuna namna nahisi mambo yanafanyika. Kuna namna nahisi mbingu zinaumba vitu vipya kwako. Kuna namna nahisi nguvu kubwa inatokea. Kuna namna nahisi, kuna namna nahisi, kuna namna nahisi, kuna namna nasikia. Kuna namna mambo yanatokea kwenye maisha yako. Kuna namna baraka za Bwana zinakujilia. Kuna namna unatoka chini ya uvuli wa mauti. Kuna namna unaingia kwenye baraka za mavuno yako. Kuna namna, kuna namna. Hebu endelea kunifungulia Isaya 9 mstari wake wa pili. Kuna namna nasikia wewe ulikuwa umekaa kwenye uvuli wa mateso, chini ya uvuli wa mauti, chini ya uvuli wa magonjwa, chini ya uvuli wa maskini, chini ya uvuli wa shida, chini ya uvuli wa kilio. Acha nitangaze ya kwamba nuru ya Bwana inakuja kukuangazia. Hayo uliyaona jana hutayaona kuanzia dakika hii. Nasikia kuna vitu vinanitoka vinaingia. Nasikia kuna nguvu Bwana anaiachilia. Hata mwenyewe naona kama unaenda kufili haya matokeo yanaenda kutokea kwenye maisha yako. Hivi vinavyotokea kwako vinaenda kubadilisha pia na familia yako. Vinaenda kuwabadilisha hata wale walioshindikana, kwa sababu leo umekanyaga mahali hapa. Wewe uliyekanyaga hii madhabahu leo, uliyekanyaga hii madhabahu leo, kwa mamlaka na kwa uwezo, kuna vitu vinabadilika hapo ulipo. Sikia hiyo nguvu inatembea, inatembea, inatembea. Pokea, inatembea, inabadilisha, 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 inabadilisha. Yes, inabadilisha. Yes, inabadilisha. Yes, inabadilisha. Maisha ya mtu mmoja yanabadilishwa kwa jina la Yesu Kristo. Hebu soma haraka Isaya 9 kuanzia 2.
Isaya 9 mstari wa 2 inasema, watu wale walikwenda katika giza,
Anasema haraka. Huo ni unabii. Nyinyi mlitembea katika giza la mashida.
wameona nuru kuu.
Angalia sasa, mnaiona nuru kubwa inawajilia.
Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti,
Mlikuwa mmekaa kwenye chini ya nchi ya uvuli mauti. Kuna watu mlikuwa kwenye ulimwengu, vitu vyote vinakufa, biashara inakufa, watoto wanakufa, mitaji inakufa, kazi mnafukuzwa. Lakini mimi nakuja kutabiri hivi ya kwamba wewe uliyekaa chini ya nchi ya uvuli wa mauti, Bwana anamaliza kwa jina la Yesu Kristo. Regate noze gloire. Sikia, tulikuwa tunaishi kwenye nchi ya uvuli wa mauti, hatujui. Ndio maana Hosana tulikuwa hatuongezeki. Ndio maana Hosana tulikuwa tunaenda sana, tunarudi nyuma zaidi. Hasa Bwana anasema hivi, ametuondoa ndani ya nchi ya uvuli wa mauti. Hata madhabahu imeondoka chini ya uvuli wa mauti. Rebrakazego levide bla. Maisha yako yanaondoka chini kwenye Uvuli wa mauti. Je, ukiishi kwenye nchi ya uvuli wa mauti, ni kitu gani utakiona kizuri kwenye maisha yako? Iwe ndoa itakuwa ni mauti, iwe biashara itakuwa ndani mauti, watoto watakuwa ndani mauti, lakini nakuja kutangaza ya kwamba hautakaa tena kwenye nchi ya uvuli wa mauti, bali utakaa kwenye nchi ya ahadi. Utaingia ndani ya Kanani yako kwa jina la Yesu Kristo. Utasimama, utangaza, utaiona nuru yako na nuru itakujilia. Soma, nasema chini.
Nuru imewaangaza.
Nuru imekuja kuangaza.
Mstari wa 3.
Tatu anasema yeye anaenda kukuongeza wewe.
Umeliongeza taifa.
Ulikuwa mdogo, ulikuwa umekonda, ulikuwa huna afya, kila kitu kilikuwa kimeisha, lakini Mungu anasema anakuongeza tena. Sema naongezeka, sema naongezeka, sema naongezeka, sema naongezeka, tamka naongezeka, sema nakuwa mkubwa, sema nakuwa mkubwa. Mimi ni taifa kubwa, uchumi wangu ni mkubwa, afya yangu ni safi, maisha yangu ni safi, mimi nakuwa mkubwa, naongezeka kiroho, naongezeka kifedha, naongezeka kielimu, naongezeka kiutumishi, naongezeka kihuduma. Hosana, tunaongezeka. Kanisa tunaongezeka. Wanafunzi wa Yesu tunaongezeka. Hebu niseme kitu. Sikia, hata tungekesha hapa, tungelala hapa, nasikia ni amina tu. Nasikia nguvu ya Bwana inashuka. Nilikuwa nasema nataka kusimama kidogo, alafu niwaambie msimame, niwabariki mrudi nyumbani ili kesho mje, lakini Bwana yuko ananiambia nataka nifanye mambo leo. Leo Mungu anataka kufanya mambo. Naisikia nguvu sio ya kawaida. Haleluya! Hiyo nguvu inatembea hapo ulipo, hiyo nguvu inagusa maisha yako, unaongezeka, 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 uzao wako unaongezeka. Waliosoma wakakosa kazi watapata kazi. Watoto wako walienda shule wakafeli, fahamu zao zinaongezeka. Unasomesha kwa shida, lakini hawashiki vya shuleni. Acha ufahamu uongezeke. Mitaji yako imekufa sana, lakini naona Bwana anakuongeza. Hata neno utakalo litamka litaongezeka ndani pako. Nasikia Bwana anasema tunaongezeka, tunabarikiwa, tunabarikiwa, tunabarikiwa. Ulivyoviona vidogo Bwana anavifanya vikubwa. Bwana anavifanya vikubwa kwa jina la Yesu Kristo. Shuka chini, anasema amezidisha furaha yako. Ina maana ulikuwa na huzuni wa kufa, ulikuwa na huzuni kama vichomi vya sindano na miba, lakini Bwana anasema ya kwamba ameizidisha furaha yako. Kuna wengine mahali hapa unalala hujui kutakuchaje, kukicha hujui jioni itakuwaje, lakini Bwana anasema amezidisha furaha yako. Katika unabii Biblia inasema kwamba Mungu ni furaha. Mungu ni nini? Ni furaha. Sehemu yenye huzuni Mungu hayupo. Ina maana katika huzuni yako Mungu alikuchungulia kwa mbali, lakini kwa kuwa Bwana anaongeza furaha yako, atakaa ndani ya hiyo furaha. Kwa kwenye furaha Bwana atakaa. Hapawezi kuwa furaha bila baraka za Bwana. Sikia, penye huzuni Bwana hakai, penye mashindano Bwana hakai, sehemu yenye kilio Mungu hakai. Ndio maana anasema anazidisha furaha yako, kwa sababu Mungu amejipanga mzima, anashuka katika maisha yako, atakaa, atashuka, atastawi, atakuwa mkubwa, utaongezeka. Bado hujanielewa. Anazidisha furaha yako kwa sababu Mungu ni furaha, atakaa ndani ya furaha yake. Moyo wake Linda moyo wako kuliko vyote vilindavyo, kwa sababu mimi nakaa ndani ya mioyo iliyo safi, na ndani ya moyo wako Bwana analeta furaha. Mungu akae katika mioyo iliyojaa huzuni, Mungu anakaa katika mioyo iliyojaa furaha. Pokea hiyo furaha, zidishiwa hiyo furaha, ondolewa huzuni na uchungu, ondolewa vichomi vya mateso, ondolewa vichomi vya uchungu, ondolewa huo uzito, hayo mateso yaliyokupa uchungu, acha Bwana yafute. Bwana anayafuta, Bwana anayafuta, Bwana anayafuta, Bwana anayafuta, Bwana anayafuta, Bwana anayafuta. Unaongezeka, unaongezeka, furaha ya Bwana inaongezeka ndani yako, ndani yako, ndani yako. Mungu anakaa, Mungu anashuka. Hebu nikupe siri moja. Haina haja ya kukemea kimbwengu sana kama nguvu za Mungu ziko ndani yake. Ukichukua karatasi kuweka sehemu pana moto inapata nini? Ukichukua mti hata kama ni mgumu ukiweka kwenye moto panatokea nini? Ukichukua chuma ukakiweka kwenye moto kinatokea nini? Sasa nguvu za Mungu zikiwa ndani yako, furaha ya Mungu ikiwa ndani yako, ina maana wewe ni moto. Sasa wachawi wakituma majini yao, wakituma vimbegu vyao, ni karatasi zitateketea. Sema vitateketea. Yes, bado hujanielewa. Sikia, kwa sababu furaha ya Bwana inakuja kuzidishwa ndani yako, na Mungu ni furaha, atakaa ndani yako. Akishakaa ndani yako, kila kitakachokuja kibaya kitakutana na moto.
Amen.
Yes. Wewe anza kutembea katika namna hii, kwa sababu naona nguvu za Bwana zinabadilisha vitu.
Amen.
Hayo magonjwa yakija yatakuta pana moto.
Amen.
Biblia inasema Mungu ni moto ulao.
Amen.
Mungu ni moto. Kama nakaa ndani yako, magonjwa yakija yatakutana moto.
Yes.
Utasikia magonjwa yaliingia hapa, lakini bado nafanya mbona hayapo, yanakuta moto.
Yes.
Utasikia kwenye bati, bado unasikia chini tu. Wachawi wamekuja wamedondoka, sasa sehemu ulipo ni moto.
Amen.
Tamani nguvu za neno la Mungu zikae ndani yako.
Ndio.
Tamani furaha ya Mungu ikae ndani yako, kwa sababu huyu Mungu ni moto, na kwa kuwa Mungu ni moto na neno lake ni moto.
Ndio. Amen.
Tena nasema neno lake ni upanga ukatao kuwili.
Amen. Amen.
Ina maana neno likikaa ndani yako, mchawi akija litakata huku, akitokea kulia, akija mizimu kutokea kushoto, huku unakata.
Amen. Yes. Amen.
Anasema chombo yake ni ndefu, akitokea mbele anapigwa, akitokea nyuma nakuta kuna ukali wa ajabu.
Yes.
Ndivyo maisha yako yanaenda kuwa katika siku hizi 21 za kujifunza zenye neema na upendo.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Ni siku zenye miujiza, ni siku za kurejesha upendo, ni siku za kuondoa mauti kwa vile vilivyokufa, ni siku za kufuta mauti kwenye maisha yako.
Amen. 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 Amen.
Tunamaliza 21, wewe utakuwa si yule uliyemuona.
Amen. Ndio.
Na wengine tutamaliza 21 mlishaenda ofisini, na wengine mtakuwa mmeshapata mialiko ya kwenda nje, na wengine mtakuwa mmeshapata visa.
Amen. Ndio. Amen.
Lepare kontevi natabiri na kuwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa uwezo wa neno mimi naenda kutokea.
Amen. Ndio. Amen. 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 Hey.
Sikia, yule aliyekuahidi kwamba nitakupa mtaji akose usingizi kuanzia dakika hii.
Amen.
Akikaa kwenye kiti akute Mungu ni moto anayeruhusu vitu vikatokea. Akutane moto unawaka.
Amen.
Yule mchawi wako aliyekutesa sana, aliyevuruga familia yako, kwa sababu Mungu anaongeza furaha na wewe anakuongeza, anaenda kutembea ndani yako.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
Sikia, Mungu atawabariki kuanzia kilomita 100.
Amen.
Yaani sehemu wewe utakuwa ulipo, mzunguko mraba wa kilomita 100, matendo makuu ya Bwana yatakuwa yakitokea.
Ndio. Ndio. Amen.
Sikia, utashangaa utakapofika nyumbani kwa majirani, mapepo yatalipuka.
Ndio. Amen.
Utashangaa ukipanda daladala, wengine watashuka kabla ya vituo.
Ndio. Amen.
Yes.
Ndio.
Utashangaa ukifika ofisini, watakusaliuti, watakukaribisha kwa namna isiyo ya kawaida.
Ndio. Ndio. Amen.
Utashangaa ukifika dukani kwako, wateja watakuja, hutapata vya kuwahudumia.
Ndio. Amen.
Pesa prokoteza
Ndio Baba.
Utashangaa mtaani kwako, watasema umetoka wapi leo, kwa sababu lipo jambo linafanyika, ziko baraka zinashuka, ipo nguvu inatenda kazi.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Waliozoea kukuona wewe ni wa kuumwa, wataona wewe unaruka.
Ndio. Amen.
Yes.
Hey, hey, hey.
Sikia, Petro na Yohana alipokuwa anakaribia hekalu, wakamkuta yule kiwete.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yule kiwete alipoinuka, ikasikika ndani nguvu nyingine.
Ndio. Ehe.
Waimbaji walianza kusifu waliokuwa kwenye madhabahu.
Ndio.
Yule kiwete naye akaanza kusifu.
Amen.
Acha nikutabirie ya kwamba utasifu pamoja nao, utasifu pamoja nao.
Baba, baba, baba. Amen.
Naomba wanamuziki mpande kidogo, naomba wanamuziki mpande kidogo.
Ndio.
Naona utacheza nao.
Ndio.
Naona hiyo nguvu iliyokuweka kama kiwete inaenda kukuachilia.
Ndio. Ndio.
Kuna uwete uliokuwa kwenye maisha yako, uwete watoka kuzaliwa, na ufuta asubuhi ya leo.
Ndio. Ndio. Amen.
Umaskini watoka kuzaliwa, na ufuta kuanzia leo.
Amen. Amen.
Utasa watoka kuzaliwa, na ufuta asubuhi ya leo.
Amen. Amen.
Nguvu iliyokutesa toka kuzaliwa na ifuta asubuhi ya leo.
Amen. Amen.
Mungu ni moto ulao, Mungu ni nguvu ilao, Mungu ni furaha, Mungu ni amani.
Ndio. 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 Ndio.
Atazidisha, atakuzidisha, atakuinua kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Sikia, walikusahau watakutafuta tu,
Amen.
watarudi kunywa chai kwako,
Ndio.
watagonga hodi asubuhi. Ndivyo inatokea. Malizia kusema alafu tuingie kwenye hatua nyingine. Naisikia kuna nguvu ya Bwana, naisikia. Tulikuwa tunamalizia mstari wa 3.
Wanafurahi mbele zako.
Tukishazidishwa furaha tutafurahi mbele za Bwana. Tutafurahi. Usome mstari wa 3 vizuri. Uanze vizuri. Nasikia kuna mambo yanafanyika hapa. Hey, Yesu wewe. Haleluya.
Mstari wa 3 nasema, umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao, wanafurahi mbele zako
Ndio. Wanafurahi mbele zako
kama furaha ya wakati wa mavuno,
kama furaha ya wakati wa mavuno,
kama watu wafurahivyo wagawanywapo nyara.
kama watu wafurahivyo wanapogawanya nyara. Sikia, hatutafurahia furaha ya vitu visivyoonekana, hapana. Tunaenda kupokea furaha kama watu wanaovuna.
Amen.
Ni mara nyingi umepanda ukavuna hasara. Ni mara nyingi umeomba ukavuna majibu yasiyo, lakini natangaza utavuna. Sema nitavuna.
Nitavuna,
Sema nitafurahi mbele za Bwana kama mtu anayevuna, kama mtu aliyeteka nyara.
nitafurahi mbele za Bwana kama mtu
Sikia, vyote vilivyotekwa nyara na adui vinarejeshwa.